Tomorrow ya King Badi Mario kwenye nafasi ya 3 wiki hii, ikitokea nafasi ya 4 wiki iliyopita. Kwani itakuwa mbaya tukijua top 3 artists waliovaa vizuri kwenye tuzo za BET? Hiyo kazi tunampa mwanetu Koyo kutokea 254 Kenya.
Yes sir, BET Awards edition ya 23 ilifanyika June Marekani, na hizi tuzo kila mwaka zinaheshimisha wasanii wa muziki, filamu, TV na sports. Sasa wasanii wa Afrika wenye wali stand out sana kwenye tuzo hizi ni kina nani? Aliyeongoza kwenye nomination ni Burna Boy na nominations 4, na alikuwa behind Drake ambaye ndo aliongoza na nomination 7 kwenye BET ya this year. Tems alikuwa na 3 nominations, Wizkid 1, Asake 1, Libianca 1, Camidoh 1, Ayra Starr 1. Lakini unaambiwa kwamba Burna Boy aliweka historia kwenye tuzo hizi kwa kuwa msanii wa kwanza toka Afrika kushinda Best International Act back to back mara 4. Alishinda kwenye hii category ya Best International Act 2019, 2020, 2021 na sasa 2023. Lakini pia Tems toka Nigeria inabidi tumzungumzie humu kuingia kwenye kategoria ya Best Female R&B and Pop Artist alongside Beyonce, Ari Lennox, Her Music, Solani Imani, sio mchezo. Hata kama hakushinda kwenye hii category, ame level up sana, salute kabisa bana kwake. Lakini pia hakutoka bure though. Unaikumbuka ile Wait For You ya Future na Drake? Tems alikuwa featured in it na ilishinda Best Collaboration category, so na yeye pia ametoka na BET yake kabisa bana this year.
Now, hold up, check this out.
Libianca pia aliandikisha historia kwenye tuzo hizi. Ndiye msanii wa kwanza toka Cameroon kushinda BET. Rekodi yake People ilimpa yeye na nchi yake BET Award ya kwanza kwenye category ya Viewers Choice. Ikumbuke pia People imeattain platinum certification kwa nchi kama Canada, Australia, New Zealand na Switzerland. Lakini pia imepokea gold status pale Marekani na UK, France na Denmark. So imefanya vizuri kabisa bana venye nafaa. All in all ni kwamba Burna Boy kuweka historia na nomination 4 za back to back, Tems kuingia kwenye kategori moja na Beyonce, Libianca kupeperusha bendera ya Cameroon juu. Hawa watatu ni definition ya black excellence na wanafaa wakuwe celebrated more and more. Na by the way, fun fact, kwa mara ya kwanza kabisa Burna Boy alipata nomination ya best video director kwenye BET na video yake ya Last Last. Ile video alidirect yeye mwenyewe, lakini pia ngoma yenyewe iko based on a true story sababu aliandika akiwa kwenye zile breakup zake na Stefflon Don, so iko very personal. Akadirect BET wakaona ni video nzuri sana, wakampa pia nomination kama best video director.
This station is now the ultimate power in the universe.
Tuweke koma hapo wiki hii, tupishe more hit songs kwenye E20 Countdown. Mimi naitwa Caleb Koyo kutoka Plus 254. Endelea kusikiliza E20 Countdown kila Saturday kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Yo Frank Frank, acha muziki uongee.
Asante Caleb Baraka Koyo. Twenzetu kwenye nafasi ya pili, Mabantu wamemshirikisha Baddest 47 na Shemeji, ikitokea nafasi ya kwanza wiki iliyopita.